Hello, mambo vipi? Karibu tena kwenye Cliff Media. Ebana, msanii Harmonize kutoka Konde Gang ameachia video yake ya I Made It. So kumekuwa na minong'ono mingi sana namna ambavyo watu walikuwa na expectation kuitarajia hiyo ngoma, namna ambavyo ilikuwa na tension kubwa sana, kwa sababu watu walikuwa wanatamani kuona video inafananaje, itakuwa na muonekano gani, lakini kubwa zaidi hii video labda itakuwa ni ya gharama sana ama itakuwaje, kwa sababu Harmonize amefunga safari kwenda mpaka nchini Marekani kufanya ngoma hii ya I Made It na kumshirikisha msanii kutoka nchini Marekani ambaye anafahamika kama Baby Shimoda na vitu kama hivyo hapo. Lakini pia kuna msanii ambaye amestep in kwenye ngoma hii hapa ya I Made It, ni msanii BN kutoka nchini Kenya. So watu kwa wanafikiria video hii itakuwaje, itafananaje, kwa sababu kuna msanii ambaye ameshirikishwa kutoka nchini Marekani, lakini pia kuna msanii ambaye ameshirikishwa kutoka nchini Kenya. Unaona namna ambavyo mzunguko unakuwa mkubwa kwa Harmonize. Director ambaye amefanya video hii ya I Made It ni Ivan. Ivan ambaye tunafahamu sasa hivi ana ukaribu na Diamond Platnumz. So ukitazama video nyingi sana ambazo amefanya Diamond hivi karibuni, amefanya na director Ivan. Na Ivan ni mmoja kati ya director ambaye anafanya vizuri sana kwenye upande wa production. Sasa Harmonize ametoka kifua mbele na kusema au kutaja gharama ambayo ametumia kwenye kuitengeneza video ya I Made It. Anasema ametumia zaidi ya milioni 100 na hivi. So maneno yamekaa mengi sana. So kupitia television ya Channel 5, Ivan alienda kufanya interview pale. So akawa anaulizwa pia imekuwaje mpaka Harmonize anasema ametumia zaidi ya milioni 100 na kwenye kuitengeneza video yake I Made It. Ivan akafafanua zaidi, anasema yeye kwa upande wake amelipwa milioni 25 tu ya ile video, lakini gharama nyingine kwa upande wa Harmonize yeye anasemea kwenye namna ambavyo amesafiri kwenda nchini Marekani, kumchukua director ambaye wa Marekani ambaye ameshoot zile clip ambazo Harmonize amefanyia nchini Marekani. Lakini pia tumeona kumefanyika safari nyingine kwenda nchini Kenya kumfuata Bien kwenda kupiga shoti zake, then Ivan akaletewa. So Ivan yeye ameshuti clip ambazo Harmonize ameonekana akiwa nchini Tanzania. So hizo clip zingine hajashuti Ivan. Ivan anasema ukijumlisha safari za nchini Marekani, Kenya, hotel inaweza ikafika hiyo milioni 100 na ambayo ameisema Harmonize. Sasa wewe mtazamo wako ni upi katika video ya Mapozi ambayo ameshoot director Ivan na I Made It ambayo pia ameshoot Ivan? Hipi video kali kwa upande wako? Drop your comment chini, lakini like ukiupenda pia itakuwa vizuri zaidi kama utashare video hii kwa wengine. Lakini kama bado hujasubscribe, bonyeza neno subscribe, itakuwa umetisha kinoma noma. Just call me The Cliff Golden Voice. Ciao.